Hii ndiyo picha unayokutana nayo katika hospitali nyingi za umma humu nchini. Mgomo wa wauguzi ambao unaendelea kwa mwezi wa tatu mfululizo umewasababishia wengi mahangaiko makubwa na wengine kulazimika kutafuta njia mbadala za kupata matibabu. Monica Wanja, mama wa watoto wawili, alilazimika kufika katika hospitali hii ya kibinafsi ili kutafuta matibabu na mwezi wa tatu sasa maji yamemfika shingoni. Familia yake imemwacha katika hospitali hiyo baada ya kushindwa kutoa malipo ya hospitali ambayo imefika takribani shilingi 665,000.
Watu hawanipigii simu, nikipiga hawachukui, hawanisaidii chochote, ni kama walinitupa, hata hawakujangi kuniona.
Monica anahitaji upasuaji utakaoona pete mbili za mgongo wake zilizosonga na kutatiza uti wake wa mgongo kurejeshwa katika hali yake ya awali, kwani sasa ni maumivu tele mwilini. Msimamizi wa hospitali hii Purity Kangai ametaja kwamba hospitali hii ya kibinafsi imeshindwa kuwahudumia wagonjwa kutokana na kuzidi maradufu idadi yao.
Tumekuwa tukipata wagonjwa wengi wa maternity na wengi wao hawawezi lipa hospitali. We are just waiving them, wanatoka bila kulipa.
Na hali si tofauti katika maeneo mengi nchini, lakini katika kaunti ya Mombasa takribani wauguzi 20 wanadaiwa kurudi kazini katika hospitali kuu ya rufaa ukanda wa Pwani. Kulingana na katibu wa muungano wa wauguzi nchini tawi la Mombasa, Peter Maroko, amesisitiza kwamba wauguzi 350 bado wako katika mgomo na kuongeza kwamba wale wanaofanya kazi katika hospitali hiyo ya rufaa ni wauguzi ambao hawajahitimu kuhudumia Wakenya.
Katika ile hali ya kujaribu kulemaza mgomo, waliajiri wauguzi katika zile contract ambazo hata zingine hazina mpangilio kamili ambao wa kufanya kazi, na hao wauguzi ambao wamechukuliwa wameelemewa na kazi.
Mgomo huo unaendelea kutokana na serikali kuu pamoja na zile za kaunti kushindwa kusaini mkataba wa makubaliano na wauguzi. Kima cha shilingi ya zaidi bilioni 40 kinahitajika ili kutekeleza matakwa ya wauguzi, jambo ambalo SRC imesema haliwezekani kwa sasa. Huku Wakenya wakiendelea kuteseka kufuatia kulemazwa kwa huduma katika sekta ya afya, bado wauguzi wameshikilia kwamba hawatorudi kazini hadi pale mkataba wa maelewano baina yao na serikali utatekelezwa kikamilifu. Kazogunga, Citizen Nipashe, Nairobi.